UKIKUTANA na kamama, nilikuwa nawalia timing tu. Sasa ukutane na kamama kalikofanikiwa, ukutane na kamama ulikazima mtaji wewe mwenyewe baba, ukakomaa, ukasema na wewe hangaika na wenzako, wakamfundisha biashara, akawa na duka kubwa hapo mjini, mambo yamemnyokea, akitaka kwenda saruni haombi hela, akitaka kwenda wapi haombi hela, ana fedha. I say, kama kuna mapepo makubwa duniani ni mwanamke asiye na Yesu aliyefanikiwa. Wamama wakifanikiwa ni watu hatari. Kama unafikiri nasema uongo, wafuatilie wamama wote duniani waliofanikiwa kama wanaishi kwenye ndoa. Mwanamke ni kiumbe dhaifu ambaye akishafanikiwa kujikontrol ni shida. Ndio maana ni rahisi mwanaume mwenye fedha kuishi na mama asiye na hela miaka miwili, mitano, sita, saba. Lakini ni kibarua mama mwenye fedha kuishi na mwanaume asiye na hela. Vinginevyo mwanaume ukubali kuwa bwege. Ukubali kwamba mimi nitakaa hapa nyumbani kama house boy, sio kama baba wa familia. Ukae kama house boy. Wana manyanyaso hawa wamama hawa wakiisha fanikiwa. Na wengine msinipinge, tukafanye utafiti. Fanya utafiti hapo mjini wa mama waliofanikiwa, alafu uone wanavyowaheshimu waume zao. Ukimpata ujue ameokoka, ana Yesu, neno la Mungu limejaa ndani yake, limemnyenyekeza. Lakini vinginevyo wanaume wanaisoma namba. Waliooa wamama wenye fedha wanateseka, ni vile hawawezi kusema. Sasa mtetezi wa wanyonge, nimekuja niseme kwa niaba ya wanaume wanaonyanyaswa, niseme na tumama ambacho fuse zimeungua, hakawezi kutambua hata mtaji alionao aliutoa wapi, hata mtaji alionao nani aliyehangaika, hata mikopo aliyokwenda nayo benki, nani aliyedhamini nyumba, nani aliyedhamini vitu. Ni kwa sababu alikuwa anakupenda, alijua ukifanikiwa wewe familia imefanikiwa. Lakini mama kisha fanikiwa, usione wanaume wengi wanachepuka ukafikiri wanapenda. Wanaume wengi wanachepuka, kinachowafanya wachepuke ni mateso wanayoyapata. Pepsi wanazokunywa usiku ndo zinawapa mateso. Na wamama, ngoja niwaambie, mwanaume ni masikini jeuri. Hata asipokuwa na fedha, heshima yake anaitaka. Heshima yake kama mwanaume anaitaka. Akiikosa kwako atatafuta sehemu nyingine. Ndio maana kuna tumama ambato akili hamuna, kanasema mimi nakukomoa nini? Hamuna meza ya Bwana wala kifo cha Yesu hapa. Nani? Unamkomoa mwanaume. Unamkomoa mwanaume, una akili timamu kweli? Unaanzaje kumkomoa kiumbe mwanaume huyu mwenye miguu miwili kama bodaboda? Unamkomoaje huyu? Nani aliwahi kukuambia bodaboda inazuiliwa barabarani? Hata wakiweka kamba inapita pembeni sha. Hata unazuiaje mwanaume huyu mwenye akili kama bodaboda? Huyu anahitaji mpe usajili, mpe namba, mpe leseni. Unasema unamkomoa mume wako. Hivi unawafahamu wanaume wewe? Ngoja mimi nikupe taarifa ya wanaume hawa wenye miguu miwili kama bodaboda hawa. Hawa hawajawahi kukomolewa. Wewe unamnyima, wewe unasema mimi haiwezekani, wewe unamfanyia kiburi wakati unajua kuna tubinti twingi tuko hapa Kahama. Hatujaolewa, Anasubiri kudanga, alafu wewe unamsukuma humo ndani. Mama, wanaume mlio, wanawake mlio kwenye ndoa, punga mkono namna hii. Kama ulikuwa na wazo la kumkomoa kiumba naitwa mwanaume, futa. Futa hilo wazo. Hakikisha unalinda mzigo wako ulio kwenye keria. Hawa ni hatari. Anaweza kajidai kama kazira, kama vile sawa, amekubaliana na adhabu uliyompa, lakini wakati huo huo anafikiria. Ndio nasikia kesho nataka niende Kibondo. Kesho nataka nikaangalie mahindi Ushirombo. Kesho nataka nikaangalie sijui maziwa Tabora. Kuna asali wanasema ziko nyingi Tabora. Unasema Tabora, Tabora. Kumbe Ushirombo iko mtaa wa pili, Tabora iko mtaa wa tatu. Anaenda kufugwa kama kanguruwe. Wewe ukipata mwanaume mshukuru Mungu, mulinde, mtunze huyo mwanaume, acha kiburi. Sasa kuna wamama kisha fanikiwa hawezi kumheshimu tena mke wake, hamna nini mume wake, hawezi tena kumuona wa maana, ana mzalau, ana mkejeli, anamfokea mbele ya watoto kabisa. Mwanaume gani wewe? Mwanaume suruali tu. Wewe unataka wanaume siketi, utawaweza? Utawaweza wanaume siketi? Kwa sababu wanaume siketi ni mashoga. Utakubali kuolewa na shoga kweli? Sasa Mungu kakupa mwanaume suruali, wewe unataka mwanaume siketi. Hata kama hana shughuli za kufanya, Mungu alimleta kwako, wewe ndio msaidie huyo baba. Unajua tuko wanaume wengine, samahani wanaume msisikilize haya. Tupo wanaume wengine tuna vichwa vizito kama Land Rover za zamani. Unajua kuna Land Rover zile za zamani zilikuwa haziwashi kwa ufunguo. Unaweka henderi. Ukiweka henderi ndio unazungusha, unazungusha. Shida ni kuliwasha. Likiwaka, pakia mizigo na mizigo itafiki nako kwenda. Lakini kuliwasha ndio kasheshe. Kwa hiyo tuko wanaume wenye vichwa vya henderi. Sasa Mungu alikuleta wewe kwenye hiyo familia uwe henderi ya kuwasha kichwa cha mumeo. Mfundishe biashara, mfundishe shughuli mbalimbali. Fungua duka mfundishe, fungua diwaya mfundishe, fungua duka na namna gani mfundishe. Akiwaka utasahau kama ni yeye aliyekuwa kichwa cha henderi. Utasahau kama ni mwanaume ambaye alikuwa hana chochote. Mungu amekuleta wewe umsaidie, sio msimange, sio mseme seme vibaya. Tena wakati mwingine mnatukana mbele ya watoto kabisa. Unatukana, mwanaume gani wewe, jinga kabisa. Vitoto viko baba jinga. Siku nyingine baba anataka kukemea watoto. Enye watoto, wewe mwenyewe mama alisema jinga. Lakini madharau yote haya yanatokana na mwanaume mke ambaye alipofanikiwa akasahau majukumu yake kama mama, akasahau na mambo ya kufanya pale nyumbani. Wewe ako kamtaji tu kamekuzuzua, eti huwezi kufua nguo, huwezi kupika, huwezi kufanya kila kitu, huwezi kumfanyia mmeo chochote, eti kisa una hela. Mume anatoka huko na kamizigo, unaagiza tu,
Nani baba yenu?
Na vifanya kazi vingine vya ndani vinajua kucheza na nafasi, havichelewi. Unakituma kikampokea mzigo baba, kinampokea, kinabadilisha miondoko, cheketu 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 cheketu. Na vichwa vya wanaume mnavifahamu. Siku ya kwanza atasema shindwa shetani, shindwa shetani. Siku ya pili cheketu cheketu, shindwa. Siku ya nne anashindwa yeye.
Halafu unaanza kusema oh, kabinti ka kazi hakana adabu. Uliyekosa adabu ni wewe. Wewe ulipokosa adabu kakafanya na haka kakose adabu. Sasa kamekaba rofu. Fedha zisiondoe wajibu wako kwa mumeo. Fedha ni kitu kingine. Mume wako hakuoa hela, alikuoa wewe. Hiyo hela ipo tu kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani, lakini mtu wa maana pale nyumbani ni wewe. Kwa hiyo kiburi wa mama mwache. Na wengine mnanikatulia macho hapa. Mnajifahamu kabisa maisha mnayoishi na waume zenu. Wanateseka mno. Hata hapa naposema nasema hey,
Sasa na wenyewe mimi nakuwa nimechoka kwenye kazi.
Fanya kazi, bakiza nguvu za mume wako. Fanya kazi, weka reserve kwamba nafanya kazi, naacha reserve ya mume wangu, naacha reserve ya kambako wangu huyu. Mnamuelewa kambako? Dume. Amen. Wewe unafikiri yeye huyo ndio mtoto wako wa kwanza, usipomjali na wako wa mama wengine akili zao sijui zikoje. Akishapata watoto ana download upendo wote kwa mume wake, anatoa wote, anaweka kwa watoto. Kwa hiyo mwisho mwanaume anajiona hapo nyumbani hana chake. Zamani alikuwa anashikwa shikwa mabega, zamani alikuwa anapigwa pigwa, pole na kazi, anapanguswa kichwani, pole baba. Siku hizi hamuna ile pole, imehamia kwa watoto. Mama ndo anarusha juu, hata mwanangu hey. Litoto lako la kwanza linatamani ungelirusha lenyewe, liko pale na mindevu yake. Hilo ni litoto lako la kwanza, usiache, na lenyewe linataka kudeka. Nyie mmesoma habari za Delila. Paka alifika mahali Samsoni katoa siri kwa sababu ya kudekezwa. Mwanaume yeyote, msituone na mandevu yetu haya, tunapenda mno kudekezwa. Ndio. Yaani tunapenda anapovaa shati umefika mara moja, kifungo cha kwanza unasikia. Anapovua koti umefika tayari, unaanza kumsaidia tu. Yaani paka mwisho anaweza akakosea akasema nawaza nikununulie ndege, wakati hata baisikeli hana. Wanaume tunataka kudekezwa. Nyie wa mama mkishapata watoto mnageuka, mnatuacha sisi kama vitu fulani vinyago, kama limudoli liko kwenye nyumba. Na mimi ni baby wako, ni mtoto wako wa kwanza. Kwa hiyo mama, una watoto wengi, dekeza hawa, usiliache na hili. Amen. Kama unafikiri nasema uongo, leo kamulaze mumeo kwenye miguu, uone kama hajakupa za kusuka kesho. Uone kama hajakuletea sijui nini. Uone kama hajadeka. Yaani kajaribu kumdekeza mumeo. Leo akipakua chakula, kijiko cha kwanza chota, sema ah. Litajaribu kugoma goma maana hujalizoesha. Litajaribu kuambia hey, kula, hey, kula. Halafu utafuta na kanyama kengine, kachome, sema na hii iko laini, onja tuone. Halafu utaniambia kitakachotokea baada ya hapo. Wanaume mnatukosea tu, wa mama mnatukosea. Sisi ni mikate kwenye chai ya moto, hatuna nguvu. Shida mnatukausha juani. Amen. Nataka nikwambie, mwanamke mwenye akili timamu hakuna mwanaume anayeweza kumshinda kuishi naye. Ila li mwanaume naliona kauzu sijui nini, linakupiga linafanyaje, hujalipatia wewe. Pasha maji moto uone kama huo mkate utakomaa. Mnatukosea. Amen. Wanaume wako hapo wanajidai kama vile hawataki kudekezwa. Kwani malaya kinachofanya mpaka na hama nyumba anahamia kwa malaya nini? Kudekezwa. Kamalaya kanamudekeza mpaka
Kanasema ndoa si ndoa hii sasa.
Kumbe yule ni jambazi. Anasema huyu ngoja nimuoe kabisa. Wewe ukishampeleka ndani atarudi kule kule kwa wenzake. Kwa hiyo mama, ishi na mumeo kwa kujua kabisa unaishi na kiumbe ambacho una uwezo wa kukicontrol ukitumia akili. Amen. Mnanisikia wamama nyewe wenye vihera hera? Maana hata sura zenu, wamama wenye hela wanajulikana. Wewe angalia tu. Huyo mama uliyekaa naye ni kama zimo zimo eh. Jua kabisa mumeo hana mwingine, ni wewe. Sasa wewe unamgomea asile meza ya Bwana wakati unaona vimakanisa viko vingi huko mitaani vinakaribisha Wakristo, haviulizi cheti cha safari, haviulizi kama walibatizwa, haviulizi kama wanasali. Maadamu na uwezo wa kula meza ya Bwana, vinamulisha meza ya Bwana mpaka naitika abe. Alafu unategemea atarudi kwako mwenye kiburi kiburi hicho. Kaa na hela zako, kama hela zitakuwa mume wako. Kuna wamama wamepoteza wanaume kwa ujinga wao tu. Ndio maana nilitaka kusema nanyi wamama, kiburi cha mafanikio hakifai. Mungu amekupa fedha ili utunze familia yako, na familia yako wa kwanza ni mumeo. Piga pamba. Kuna wanaume wengine rafu, peleka kwenye maduka ya maana, pigisha suti. Kama watu kwenye maduka humo wanavalisha midoli suti, midoli wanaivalisha suti, mashati, midoli inafaidi suti. Si sembuse wewe kuvalisha mume wako. Yaani wanakushinda wale wanavalisha midoli, wewe kavalishe mume. Amen. Wengine mnauza suti, mnauza nini? Piga suti mume wako, watakapomuuliza atasema ziko kwa mama nani. Yeye ndo anakuwa bango la tangazo. Amen. Mnanielewa mama? Mnanielewa? Wajibu wenu msiukatae. Yaani ukishapata vihela tu kidogo, umepata mfanyakazi, kwa hiyo wajibu wako kwa mumeo umeacha. Huwezi kufanya chochote. Yote tu dada. Mpeleke, wewe umekazana tu
Naangalia tamthilia kashuka mshushie neti.
Atashusha neti mpaka kilindini. Kuna watu wanasema, sasa huyu jamaa anaongea yote. Hivi nitawapata wapi kuwapa live? Nitawapata wapi? Ah, haya mambo yalitakiwa fundishe ndani. Unaingiaga ndani wewe. Unaingiaga ndani. Kama wenye maduka wenyewe wameshagundua wateja wengi hawaji ndani, wametafuta vijana wanazurura na vitu vya madukani barabarani. Hivi kwa nini mimi nisizurure na injili barabarani? Kama nimekukuta barabarani nitasema na wewe. Maana tukiandaa semina za ndoa hamufiki, mafundisho ya familia hamufiki, mafundisho ya nini hamufiki. Leo mmejileta wenyewe kiwanjani. Kaa hapo nikumalize. Kaa hapo niseme na wewe. Kaa hapo tumalizane. Hatukisema kwa mahubiri haya kesho sitakuja na mimi sipo. Na mimi nimekuja leo tunamalizana. Hii ni finali, lazima iondoke na miguu ya watu. Kesho niko zangu Nyegezi. Nyegezi kesho patawaka moto. Tutakuwa pale KKT naenda kurusha mawe. Amen. Wangapi wanampenda Mgogo? Ndio maana umekuja. Ndio maana mimi watu wa Kahama nawapenda. Mikutano yote, yani sasa tuweke mkataba kila mwaka tuwe tunakuja, si ndio? Kila mwaka tuwe tunakuja. Sio lazima waandae NLC, wanaweza kuandaa ACC, KKT, hata Assemblies, sijui watu gani. Mimi hata wakiandaa wa Sabato nitakuja. Maana hawa ni ndugu zangu, wa Sabato ndugu zetu hawa. Hata tukisoma historia tulianza nao. Ni rafiki zangu. Na hata aliyenipokea rafiki yangu mmoja ni Msabato. Ndio kaendesha gari kanileta hapa.
Akasema, mchungaji, nakukubali kweli, mahubiri yako hayana dini. Ndio maana mimi sasa hivi wachungaji, ngoja niwape siri ambayo mlikuwa hamjui. Mimi sasa hivi napata sadaka nyingi za Waislamu. Ndio wanaonitumia, wanasema mafundisho yako yameponya ndoa zetu, yameponya nyumba zetu, ingawa wewe ni Mkristo, sisi Waislamu sadaka hiyo. Na kwa kuwa pesa haina dini, naipokea. Haleluya! Ndio wanasema tunajua mchungaji unatumia gharama, unatumia usafiri, unafanya hivi, unalala kwenye mahoteli, unatumia gharama kubwa ili uponye nyumba zetu, hata kama hatuji kanisani, lakini mahubiri yako yametusaidia. Unafikiri nyie wote mlioko hapa wote ni Wakristo? Wapo rafiki zangu Waislamu waliposikia nakuja wako hapo. Kama wametoa barakashia ni heshima yenu tu, lakini wapo kwa sababu mafundisho haya yanaponya na nyumba zao, yanaponya na maisha yao. Kwani yuko mama wa Kiislamu anayependa kupigwa mama ngumi na mume wake? Yuko mama wa Kiislamu anayependa kunyanyaswa? Yuko baba wa Kiislamu ambaye anapenda kuishi na mwanamke mwenye kiburi? Kwa hiyo nikinyosha na nyosha wote walio ndani na nje kwenye kinyosheo, wote lazima wakae laini. Ndio maana nilikwambia wakati naanza mahubiri, nilikwambia hata kama umekata tamaa ya kwenda mbinguni, wewe njoo kwenye mkutano, nitakufundisha pia hata jinsi ya kuishi duniani, kwa sababu hata kuishi na sisi kunahitaji mahesabu. Si nilikwambia juzi hapo, kuishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu ni majanga. Hiki kiumbe lazima tuwepo wa kukipiga nyundo ili kikae sawa, maana hiki kiumbe ni shida. Fikiria Mungu mwenyewe aliyekiumba. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo nilikwambia Mwanzo 6 mstari wa 6, Mungu mwenyewe aliyekiumba kiumbe hiki anasema, najuta kwa nini nilikiumba kiumbe kinaitwa mwanadamu. Sasa kama Mungu anajuta nacho, wewe utaishije nacho? Wengine niliwauliza swali, kama mwenye ng'ombe anafunga miguu kukamua ng'ombe wake, anayemlisha pumba, majani, anamtibu, anafanyaje, anafunga miguu ili akamue maziwa. Mwenye ng'ombe jirani uliyeombwa umsaidie kukamua, itabidi ufunge wapi na wapi, kama sio mbele, nyuma, mapembe, mkia. Maana huyu ng'ombe hata mwenye naye anateseka naye. Kama mwenye mbwa anakatiza nyumbani kwake kwa mahesabu, sasa mpita njia. Yaani Mungu aliyekiumba kiumbe hiki anateseka nacho. Sasa wewe ambaye hukusaidia kuumba hata kisigino, unafikiri utaishi nacho salama hiki kiumbe? Ni shida. Hiki kiumbe ni majanga. Hebu mwangalie jirani yako, hata sura tu ilivyokaa, imekaa mkao wa swali. Nilikwambia hawa viumbe ni shida.